Kwa mara nyingine tena Tanzania ipo on spotlight na dunia nzima kupitia makala ambayo inakwenda kurushwa na kituo cha BBC Africa siku ya Jumatatu. Sasa wametoa trailer ya kipande tu cha uchunguzi ambao wamekuwa wakiufanya na makala special ambayo amekuwa akifanya. Hii ni documentary ambayo wameiandaa kuhusiana na machafuko ambayo yalishuhudiwa Tanzania Oktoba 29 mwaka jana, siku ya uchaguzi ambayo pia Watanzania baadhi waliingia mtaani kwa ajili ya kuweza kuandamana na kumpinga Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kulikuwa na documentary ama makala maalum ambayo yaliundwa na kituo cha CNN na mwanaripota kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Larry Madowo, ambaye pia alipata sapoti kubwa sana kutoka kwa Tanzania wengi, lakini pia akapondwa sana na serikali na baadhi ya watu ambao walikuwa wanaisapoti serikali ya CCM. Sasa ilikuwa ni moja kati ya makala ambayo baada ya kuzungumziwa sana watu wakahisi kwamba huu pepo wa mambo ya uchaguzi utaisha tu, lakini BBC pia walikuwa wamepeperusha baadhi ya taarifa ambazo pia serikali iliwaponda vibaya sana, vibaya mno. Sasa kumbe hii haijaisha mzee, unaambiwa kwamba BBC tena wanakwenda kuachia makala mengine Jumatatu, na hii ni special report kuhusiana na nini haswa kilichofanyika. Na kwenye makala haya hapa yupo moja kati ya wanaharakati kutoka Tanzania ambaye anajulikana kama Sativa ambaye ametumika kama case study, ambaye amepeana story kuhusiana na alichokijua, na hapa anasema kwamba anazungumzia namna ambavyo polisi walikuwa wakiwaua watu bila kuogopa na bila kujali kivyote. Kuna picha za kuogofya kabisa ambazo zitakuwa zinapeperusha na BBC wenyewe pia wamechukua baadhi ya waathirika ambao tazama kwamba walishuhudia nini ambacho kilifanyika, na kuna baadhi ya wanaharakati ambao wanazungumza, Sativa yupo miongoni mwao, na ni makala ambayo Watanzania wengi pia wametokea kupendezwa sana, na kuna harakati pia kutoka nchini Kenya pia ambao wamechangia kama vile Boniface Mwangi ambaye pia amezungumza kwa upande wake. Ukiona picha zenyewe ni za kuogofya sana, lakini inaambia kwamba makala yatakuwa yanatoka rasmi siku ya Jumatatu. Kuna baadhi ya Watanzania ambao waliona maoni yao kwenye comment section. Kuna mmoja ambaye alikuwa anasema kwamba haijaisha mpaka iishe. Kuna mwingine ambaye alikuwa anasema kama BBC na CNN Mungu awalinde sana. Mwingine anasema kwamba BBC mnakabia juu kabisa kama Max Nzengeli. Lakini mwingine anasema kwamba BBC mitano tena. Kuna yule ambaye anasema kwamba BBC mnakabia juu sana, hampi mpinzani nafasi ya kushambulia. Huyu anasema kwamba hivi Sativa ameoa jamani, nampendaga huyu. Ni mwanadada ambaye amevutiwa sana na Sativa ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao ameonekana kwenye makala haya. Mwingine anasema kwamba BBC ukweli na uhakika, lakini mwingine pia akampa tu big up Sativa. Mwingine anasema kwamba BBC kilicho bora zaidi. Mwingine anasema kwamba binti Msumi kama Dula akiona hivi ye na genge lake wanatamani kupasuka. Wenye dimbili watakuwa wameelewa namaanisha nini. Mwingine anasema kwamba wameanza BOT wamemaliza BBC, hawa ni ndugu moja. Sasa comments ni nyingi sana kuhusiana na makala haya, inaonyesha kabisa kwamba Watanzania wana raha kuona makala bado yanaangaziwa kupata ukweli na uhakika wa kilichofanyika kwenye maandamano ama wakati wa machafuko ambayo yalishuhudiwa tarehe 29 Oktoba mwaka jana, mwaka 2025. Lakini pia kuna baadhi ya Watanzania ambao hawajapendezwa na hiki na kusema kwamba ni njia ya uchochezi. Makala haya ambayo yataletwa na BBC ni kama wanataka kutuonyesha vidonda vya Tanzania ili waweze kuwachochea hasira zirudi, alafu maybe kuwe na machafuko upya. Lakini pia wewe naamini kwamba utakuwa na maoni yako tofauti kuhusiana na hiki ambacho kinaandaliwa na BBC. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.